Vumbi, vumbi, sauti zilizo
Nimekuja kukuletea kiasi hichi kidogo. Kwa hiyo hacha mimi niwahi katika mipango yangu ili tuweze kurekebisha jambo lile.
Sawa.
Basi poa.
Dokta, samahani, nimekaa nimefikiria, ni bora nifuate dini ya mwanaume atakayenioa.
Ndio.
Kwa niko tayari kusilimu na kuwa Muislamu.
Wow, serious?
Yes.
Alhamdulillah, na nimefurahi sana. Hivyo basi acha mimi niwaandae mashehe ukasirimu na hapo hapo tupitishe jambo.
Sawa.
vumbi, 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 sauti zilizopotea hewani, ndoto zilizokosa usingizi. Nilikupenda kwa kweli, lakini mwisho.
Unamchukia sana director,
Ndiyo, namchukia sana kwa hichi alichonifanyia.
wala simchukie, maana yeye alitaka ujue mwanamke uliokuwa naye sio sahihi kwako.
Kivipi?
Nilikutana naye akaniambia kila kitu kuhusu Shimmy.
Vumbi, vumbi, sauti zilizopotea hewani, ndoto zilizokosa usingizi. Nilikupenda kwa kweli, lakini mwisho hewani, ndoto zilizokosa usingizi. Nilikupenda kwa kweli, lakini mwisho imebaki na vumbi, sauti zilizopotea hewani, ndoto zilizokosa usingizi.
Ni nani huyo?
Huyu ni director.
Anasemaje?
Ana shida kuonana na mimi.
Kamsikiliza anachotaka kukuambia na wala usimpuuzie.
Kuna vumbi la masafa kutoka saka michongo, kuna vumbi la kuvuta ili kuweka sawa ubongo. Tunatembea na leso kufuta vumbi la udongo, vumbi la bongo chafya, bora ta vumbi la Kongo. Vumbi, vumbi, vumbi la daa, hili ndo vumbi, vumbi, vumbi la mtaa, vumbi la bongo, hili ndo vumbi la daa. Ukisikia chafya, chafya, ni vumbi kwa mitaa, vumbi, vumbi, vumbi.
Pole na kazi mume wangu.
Asante. Umeshindaje?
Nashukuru Mungu tumeshinda salama.
Vipi mtoto anaendeleaje?
Mtoto yuko salama kabisa. Samahani mume wangu, najua hujapumzika. Sasa sijui utakula kwanza au utaoga kwanza.
Mimi naona ningeoga kwanza, alafu ndo nile.
Pia ni sawa.
Sawa, mimi ngoja nijiandae nikie maji.
Okay, sawa.
Vumbi, vumbi,
Aridi,
vumbi.
labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mjinga wala mpumbavu, na akili zangu timamu. Na kwa kufanya hichi nilichokifanya, nilikuwa nataka ugundue ama ujue kuwa mwanamke uliye naye sio sahihi kwako. Nilichogundua kwamba mwanamke wako ananitumia mimi ili kutatua shida na matatizo yako. Na ndio maana nikapanga huu mchongo ambao nimeupanga. Kingine, mimi ndo niliongea na mdogo wako. Nikamwambia akufikishie taarifa ambazo amekufikishia ili wewe uje unifumanie mimi. Alafu ukishanifumania ujue maana ambayo nilikuwa naimaanisha. Yule mwanamke ni mwanamke ambaye kila mwanaume mwenye pesa anaweza kuwa naye. Yaani if you have money unaishi fresh. Na hiyo sio target yetu sisi. Kwa hiyo kwa sasa niseme wewe ndo unachagua. Kwa sababu kama mpini umeushika wewe. Kama utaona kuna haja yoyote ya kuendelea kufanya kazi na mimi, namba yangu unayo. Piga simu yangu, Tapokea, alafu tutajua tunaanzia wapi. Lakini pia kama utaona mapenzi ni bora kuliko kazi, endelea kukaa kimya. Right?
Alaikum hubatina, nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yana utamu. Leo kazi mi sina na mapenzi ya
Mke wangu, nilikuwa nataka nitoke kidogo, lakini kuna jambo nilikuwa nataka nikuombe kama unaweza ukanisaidia.
Jambo gani hilo?
Kuna mzigo wangu umekwama, kwa hivyo nilikuwa na shida kiasi kama 300,000 hivi, alafu utajua na chekecha vipi.
Ni mzigo kweli umekwama au na mambo yako binafsi?
Mambo yangu binafsi yapi? Kama unaweza kunisaidia nisaidie.
Nitakupatia hiyo pesa, lakini siku nyingine ukiniomba usinikomandi kama hivyo.
Sasa wacha mimi nitoke.
Wasalimie.
Vumbi, vumbi, sauti zilizopotea hewani, ndoto zilizokosa usingizi. Nilikupenda kwa kweli, lakini
Shemeji, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Najua unajua kuwa mimi nina makosa, na hata kakako pia anajua mimi nina makosa, lakini nilifanya yale yote kwa sababu yake. Nilifanya vile ili kumsaidia kaka yako kutimiza ndoto zake za muziki. Director ambaye alikuwa anatakiwa kumsaidia alikuwa hataki kabisa kumsaidia. Kwa mimi ikanibidi nifanye vile nilivyofanya ili mradi tu yeye atimize ndoto zake. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakiomba shemeji yangu, uende ukaniombee msamaha kwa kaka yako, umwambie anisamee, anisamee sana, na bado nampenda.
Oh, maisha ya kibinadamu, mimi sikujua kama umefanya hivyo kwa ajili ya kakaangu. Kwa hiyo nikitoka hapa tena kumwelekeza kila kitu ulichonipanga hapa, na kinijibu nitakupa jibu lako.
Asante shemeji kwa kunielewa, na pia nilikuwa naomba hata wewe pia unisamee.
Okay, sawa.
Asante.
Ah.
Fidodido,
Yes.
ulining'aza kuwa kuna mchongo, hivyo nimekuja unipangilie ndonga.
Sikia sasa ipo hivi. Na rafiki yangu alikuja hapa akaniambia bwana wake ana milioni 50 ndani. Kwa hiyo akaniambia tupange tumpige ile hela, nimtafute mtu ambaye ni mjanja. Tukampige hela afu ile hela tunagawana.
Baridi, nadhani unanijua, huwa sipendi kona kona.
Sasa kuna kona za nini? Ila katika hiyo milioni 50 wewe utakula 20, sisi tutakula 30.
Fidodido, nienda tunaenda kuuza roho ujue kule. Sikia, nyie watoto wa kike. Nikipiga hiyo pesa nitakupeni milioni 20, mimi nitaishi na milioni 30.
He? Yaani issue tukupesia wewe uchukue kubwa kuliko sisi. Kumbuka uko peke yako milioni 20, alafu sisi milioni 30 tupo wawili. Kama uwezi basi nitamtafuta mtu mwingine nimpe hiyo kazi. Naona kazi hiyo imekushinda.
Sifanyi hiyo michongo.
Basi nampa mtu mwingine.
Sawa, nipe location.
Na ndo maneno sasa. Location nitakupanga baadaye. Baadaye nitakupigia nikuelekeze ni wapi. Kwa sababu kazi yenyewe inatakiwa kufanyika saa 6 usiku. Kwa hiyo usinifelishe.
Baridi, usiogope, mimi si unanielewa.
Haina noma basi.
Unajua sijui niongee nini, lakini mimi naamini mpaka unaamua kufanya maamuzi hayo na kuamua kumwacha aende, ulikaa chini ukafikiria, hujakurupuka tu. Sio jambo baya, kwa sababu kitu ambacho unakitafuta wewe ni amani ya nafsi yako. Unajua, nikifikiria kwa haraka haraka mpaka mwanaume anafikia hatua kumchukua mtoto wako akampeleka kwa jirani ili apige hela kupitia wewe, Hainiingia akilini, yani anathubutu vipi?
Unajua Ali, mimi nimeshafikiria sana. Nimeenda mbele, nimerudi nyuma. Lakini kitu ambacho mimi nataka kumfanyia huyu, nataka kumkumbusha, alafu iwe fundisho kwa wanaume wote wenye tabia kama za kwake. Mimi ninachotaka kutoka kwako ni kitu kidogo sana. Unajua mpaka nimefikia haya maamuzi, nimefikiria sana kama unavyosema. Kuna kitu nimekipanga juu yake. Leo kuna pesa ameniomba na ameondoka. Kwa baada ya hilo tukio ambalo anaenda kulifanya huko, akirudi mimi nitakupigia simu. Alafu utakuja tu umalize mchezo.
Na ni mchongo gani ambao unafikiria kuufanya je?
Kakaangu, hebu relax. Mimi nadhani unaniamini na unanijua vizuri tu. Ila katika hili nataka alilipie mara tatu zaidi kwa kile nitakachomfanyia. Usubirie tu simu yangu.
Je, usio kama unaweza kufanya ujinga unajua.
Mimi nadhani unanijua vizuri sana. Alafu pia sina sababu ya kumfanyia kitu kibaya. Why?
Sawa. Chochote kile ambacho umekiplani basi kitakuwa vile vile ambavyo umekiplani. Kikubwa tu tusimdhuru mtu wa watu.
Kwa nini uniamini?
No, nakuamini ila tuna wasiwasi unajua.
Nadhani unajua sina ubaya huo, si ndio? Ninachofanya ni kumfundisha na kuwakumbusha wanaume wengine kwamba hivi vitu sio vizuri.
Sina mashaka na wewe. Na mimi nimerudi sasa hivi. Of course nipo. Kipindi ambacho mwanao anapotea mimi nilikuwa sipo. Nikuombe radhi kwa hilo.
Wala usijali, naelewa.
Lakini nigusa ulivyoniambia, ulivyonielekeza kwenye simu kwamba kuna moja, kuna mbili. Kikweli inakuwa nimerudi, basi usio na shaka. Muda wowote, saa yoyote ukiwa unahitaji simu yako tu.
Unajua wewe ni kakaangu. Lakini tukiacha hiyo, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Na ndiye mtu ambaye ninakuamini kuliko kitu chochote. Na ndio maana katika hili mtu wa kwanza ulikuwa ni wewe. Ninachoomba ni wewe kushirikiana na mimi. Hicho tu.
Usijali. Muda wote.
Sawa, wacha mimi nikupikie mlenda ule uende.
Unajua mimi nikishiba na tabia ya kulala. Kwa hiyo please no, wakati mwingine chi.
Umeanza. Umeanza.
Hapa ni nyumbani.
Hivi kwa nini hupendi kula ukija hapa?
Unajua nikishiba nakuaje? Siku nyingine sawa dada, ila kuwa makini.
Wewe chizi ujue. Niko makini sana. Usijali kuhusu mimi.
Sawa.
Asante.
Usijali.
Oh.
Nisikilize kipenzi, kila kitu kimekwenda sawa. Sehemu ya kukutana naye nimeshajua na tumeshapanga, na kikibadilika chochote kile mimi nitakwambia. Tafadhali kuwa karibu na simu.
Yamile, kwangu mimi kila kitu kiko sawa. Nasubiria tu simu yako.
Sawa
Naomba tu uwe makini.
sawa.
Vumbi, vumbi, sauti zilizopotea hewani, ndoto zilizokosa usingizi. Nilikupenda kwa kweli, lakini mwisho nimebaki na vumbi, vumbi, vumbi.
Sikia, mimi acha niingie kwanza, sawa? Afu hesabu kama dakika 2 tu then uingie.
Mbona umechelewa hivyo?
Jamani, hata dakika moja sijamaliza baba.
Wewe unaona ni ndogo?
Basi si niko hapa.
Si unajua nimekumisi.
Najua nimesharudi, sawa. Kuwa na amani. Sawa baba.
Vumbi, vumbi, sauti zilizopotea hewani, ndoto zilizokosa usingizi. Nilikupenda kwa kweli, lakini mwisho nimebaki na